Guys, mambo vipi? Natumaini uko poa, au sio? Leo bwana, kupitia PMTV2 tumekuja na bonge la story. Hii story kwa upande mwingine, kwa wengine ni furaha na kwa wengine kwao ni huzuni kidogo. Je, utahitaji kujua za ndani ndani bwana? Unajua kikawaida tushazoea kuona kila msanii ambaye anakuwa kwenye lebo aweze kugrow, kuweza kwenda kimataifa, lakini watu wanasema kupitia comments wasanii wetu wamekuwa kama kidogo wana changamoto. Mara nyingi watu wakishatoka kwenye lebo maugomvi, wengine wanakunja, wengine wanasema kwamba hawa bless wenzao. Hizo ni comments za mashabiki. Mimi nipo hapa kunukuu. Na kuna wengine wanatoka kwenye lebo, basi kuna watu tu wana bless na maendeleo wanayapata. Lakini watu wanasema kwa huko Afrika bwana, kwetu imekuwa changamoto. Why nakwambia hivyo? Baada ya Ibraah kuweza kutoka Konde Gang, hiyo imekuwa kama vita yani kati ya Harmonize na Ibraah, na imepelekea hii vita bwana kuweza kuwa kubwa. Na siku ya leo bwana, unaambiwa Ibraah pamoja na Harmonize wameitwa BASATA baada ya kuona kwamba watu wawili hawa wanatoleana kauli ambazo si nzuri na kauli zao hazipendezi katika jamii, kwa sababu the end of the day sisi watazamaji au wasikilizaji wa muziki mzuri tunataka kuona kila mtu anafanya vizuri katika upande wa muziki na mambo yao kati ya watu wawili yaweze kukaa sawa. Ndio maana basi kama BASATA wameamua kuwaita watu wawili hawa ili kuweza kufanya waweze kukaa sawa. Ulitaka kujua je, shida ilikuwa nini? Shida ni tu pale kwamba Ibraah alipoweza kuelezea yale maumivu bwana alokuwa nayo, kwamba kama bro alikuwa katika harakati zake sawa, kuna muda alikuwa anamsaidia, lakini kuna muda alikuwa anakunja. Baadhi ya comments watu wamepost like kwamba sitofahamu kwamba kaka yetu bwana michezo imekuwa mingi pale katikati, kwamba sitaki kuongea sana kwa sababu sio nzuri katika jamii, lakini nikikwambia michezo imekuwa mingi pale katikati ya kwamba watu wawili hao bwana, inasemekana kaka yetu bwana mbaili, hela kutoa inakuwa ngumu, ameendekeza sana mapenzi, mapenzi yamekuwa mingi sana kuliko kazi, na inampelekea sana Ibraah kuweza kutokujiona pengine labda vision yake labda anapotaka kuelekea. Na inasemekana katika, naweza kuchukua maneno mawili matatu ambayo Ibraah ameweza kuyaongea, it's like kuna Harmonize alitaka kufanya kitu ambacho sio kizuri kwa Ibraah, kama ile kumuondoa mama yake, I mean Ibraah muondoe mama yake duniani kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio makubwa. Hizo zinakuwa kama mambo fulani vya devil issues na kitu ambacho sio kizuri, na Ibraah anavyosema kwamba haamini kupitia hivyo. Mimi hapa nanukuu tu maneno ya Ibraah, while tukiingia huko kwa upande wa Harmonize, yeye anapinga hizo kauli zake ambazo Ibraah amekuwa akiziandika sana kwenye mitandao, amekuwa akimcrush na kumwambia maneno fulani kwamba bro, let's do this game and what and what, na maneno mengi kibao. Hawa wawili bwana ni watu ambao binafsi walikuwa wanafanya mziki mzuri, na tumeona pia Harmonize pia shout kwake amemsaidia sana Ibraah kuweza kukua katika mziki wake mpaka leo wengi tumemfahamu kutoka kwa sababu ya lebo ya Konde Gang. Na Ibraah hakukana kwamba Harmonize hajamsaidia, amemsaidia na ameappreciate hilo. Sema tu unajua tena za ndani ndani ndio hizo bwana. Unajua mtu akishatoka bwana, lazima tu mtasikia shida ilikuwa wapi, na shida watu wengi tulitaka kuijua na tushaijua, japo tutazidi kuendelea kuijua kwa kuweza wewe mtazamaji wetu kuweza kutufuatilia hapa hapa ili tuweze kukujuza mengi zaidi kuhusiana na watu wawili hawa. Ila wengi wamesema ya kwamba kumwambia kama Konde kama kapanic fulani hivi baada ya kuona kwamba umchongo bwana Diamond Platnumz kama ile na kama kaposti hivi, afu alivyoposti picha akaeka ile nyimbo ya Ibraah ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kidogo. Baada ya Harmonize kumuona Diamond Platnumz ameweza kupost kupitia mitandao ya kijamii, I mean kupitia mtandao wake wa kijamii ile nyimbo ambayo Ibraah ambayo ameifanya na ngoma ambayo iko poa sana, kama ameingiwa jealousy fulani hivi na akaweza kuandika kauli fulani hivi katika Insta story zake ambazo si nzuri, na kuweza kutupa za ndani ndani kwamba hata ile siku ambayo Juma Jux ilikuwa siku ya harusi yake walivyoenda huko Nigeria, kwamba inaonekana Diamond Platnumz ile ndege bwana kulipia yeye bwana. Hizo ni habari tu ambazo Konde Gang ameweza kuzitoa za ndani ndani kwamba kuna mtu alikuwepo behind. Kwa hiyo it's like kama anaonyesha kwamba Harmonize kwamba Diamond Platnumz kama anatufikia fulani hivi. Hizo ni comments za mashabiki, mimi niko hapa kwa ajili ya kunukuu tu. Lakini haya yote yametokana na nini? Yametokana tu na hii vita kati ya watu wawili, kati ya Ibraah pamoja na yeye Harmonize, baada ya Ibraah kuweza kutoka Konde Gang. Je, unachokiona kwa sisi ambao watu wapenzi wa muziki mzuri, Harmonize yuko sawa?
Kuweza kuonyesha na hisia zake kwamba ameumizwa. Maana Harmonize tuweze kusema kwa upande mwingine sana ni kiongozi, lakini pia ni baba. Pengine labda angekaa kimya, angemwacha labda Ibraah aongee, pengine labda tusingeweza kuyajua hayo mengine ambayo sasa hivi yamekuwa akiendelea kwenye mtandao wa kijamii. Lakini je, Ibraah naye alichokifanya, je ni sawa kuweza kubishana na mtu ambaye alikuwa amemsaidia kwa kipindi fulani, pia na kuweza kumtolea kauli chafu? Je, naye pia Ibraah unaweza ukamzungumziaje? Basi hakikisha umecomment hapo chini. Wengine wanasema pengine labda tutegemee labda Ibraah anaweza kahamia WCB. Yote yanawezekana kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na wengi tunavutiwa na mziki wake. Sio mimi bali ni comment. So wewe kama mtoto wa nguvu ambaye unatufuatilia hapa hapa kutoka PMTV, hebu drop comment yako hapo. Nani yupo sahihi? Labda pengine labda leo ungepata nafasi ya kuweza kuongea na Ibraah, ungeweza kumshauri nini Ibraah kuhusiana na muziki wake? Kama inaonekana kama amekata tamaa fulani hivi like kwamba yeye ni maskini tu sijui nini na nini na nini, mambo mengi ambayo ameweza kuzungumza, while sisi tunajua kwamba Ibraah ni mtu ambaye mwenye kipaji kikubwa, anaweza akajisimamia na muziki wake unaweza kaenda very far na anaweza akafanya vizuri. Basi wewe mbona nenda ka comment pale kwa sababu utakuwa mtu wa maana kabisa na utakuwa umefanya jambo poa sana. Ulikuwa nami Zuchilk hapa hapa kutoka PMTV2. Tukutane tena muda na wakati kama huu. Bye bye.